Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross.
Yep.
Wewe pia kwenye story ambayo imepita tulitoka kusema kwamba da, Rick Ross mbona akachelewa kuja kucomment?
Yep. Alikuwa bado amelala sasa hivi.
Lakini kumbe alikuwa bado amelala. Amestuka tu hivi akashika simu akaingia Instagram, Hamisa Mobetto.
Yaani kitu cha kwanza wala si kwamba si kuwasha data. Waga ni free yani miaka yote. Unafikiri leo unaweza kumuuliza mara mwisho kuzima data ni lini, akasema sikumbuki. Na miaka kama 30 sija kuzima data. Sisi kwa Tanzania ndio tunatubana twetu tunatubania sema mwanga hapo anza kakaisha nikazalilika unazima. Lakini hao wenyewe tu amekuta tu hivyo yameshaingia posts zimeshaingia notifications za kutosha sema wow, Hamisa Mobetto you look so good.
So baada bwana ya Hamisa Mobetto kuwa ameposti picha fulani hivi ambayo ni amazing kweli kweli, hapa Rick Ross amekuja na kucomment na kuweka love kopa.
Anabadilika badilika.
Kwa maana yake sasa hivi
Ameshabadilika kutoka kwenye yale manyota nyota nini.
ameshabadilika kutoka ni manyota hadi ameingia love yenyewe, kopa yenyewe.
Kwamba sasa hivi ni upendo wa hali ya juu. Nimekupenda. Yani sasa hivi ni kuonyesha kwamba kweli anamuelewa dada yetu. Kitu kizuri sana. Mimi nasema kwamba Mungu awajalie bana wafanikishe walichokukusudia. Kama Mungu amewaandikia watafika mbali. Hakika kuna kupinga. Ndio maana hata dada yetu achukuliwe?
Wewe mwanangu, wewe una support hii.
Yaani moja kwa moja aende. Yaani aende moja kwa moja. Ndio maana hata pia hata sio yani asijiulize mara mbili mbili.
Wala asiwe na kigugumizi. Kwa sababu gani unamwamini sana Rick Ross?
Sio kwamba namwamini moja kwa moja Rick Ross, lakini ni hatua mojawapo katika mafanikio. Yaani unajua kuwa Hamisa kuwa na Rick Ross moja kwa moja ni tunaweza kusema kwamba kwake amefanikiwa katika maisha. Yaani naamini wale wazungu wenyewe wale watu kama watu wa Marekani hawezi akatoa 100,000 kwenda ya kuemea, ni milioni 200, milioni 600. Kwa hiyo Hamisa ametoboa, na Hamisa atatumia akili nyingi.
Kwamba kwenda kuemea?
Siwezi katoa si kama 50,000 kama kwa Tanzania 5,000, 1,000, 500,000. Kule milioni 200, kule 300. Take champagne, go take mayai. Yaani vitu vile line line tu unapewa hela nyingi sana begi. Sasa Hamisa mimi naamini atatumia akili zake za kibongo kwamba hapa nabana matumizi. Akipewa milioni 200 anaenda kutumia milioni hata milioni 3 zile zingine atatuma kwenye benki, kwenye akaunti yake. Hata akifukuzwa anakuja na mzigo kiasi kama anaweza kuwa boss lady wa Tanzania tajiri kuliko wanawake wengine wote.
Sawa kabisa.
Baadaye kwa hiyo tunakuwa tumetoboa. Akirudi Tanzania maana yake atajiri watu wengine, sisi tuweze kushangaa Hamisa Mobetto Fashion tuko pale sisi wafanya kazi kama 100. Kwa hiyo tumetoa mshahara. Kwa hiyo mimi naamini Hamisa aende tu akachote mabegi. Yaani hata kama asipenda kuolewa, mimi naamini hata Hamisa hana mpango kuolewa kwamba eti mimi ni au mume wangu.
Kuolewa.
Kwani yeye haangalii sura? Lazima kidogo unapo lazima na hela ila pesa. Sasa kule mama yule ana hela, sasa nifanyeje? Kwa ile Rick Ross wangu yule ni mwana, lakini sura yake ni ya kipekee ile bana.
Japokuwa sura ni ngumu.
Yaani tunasema ni wale watu ambao wanakuwa na personal sura. Yaani sura zake za kipekee. Yule mwamba yule ni pesa tu jamani. Na singekuwa na pesa angekuwa huku kwetu labda analima hata mpunga kule ndani Kyela wapi. Ni wale watu ambao wakishuka kubembeza mtoto anatulia. Akisema wewe mtoto njoo, anakimbia mtoto ndani kwenda kulala. Rick Ross yuko ana sura ya kipekee bana mwamba. Na hapo ana pesa.
Sasa Rick Ross bwana, baada ya kuja kuweka love, Hamisa Mobetto akaja pia akaweka love.
Mambo ni moto.
Hapa hamna biashara, hapa ni mapenzi, hapa ndani.
Mahaba mahabani tu hapa sasa hivi. Hatujui kwa DM ni nini kinaongelewa huko.
Huyu hapa akasema Rick Ross shemeji moto. Kwa sasa kwamba halalisha Rose. Tule pilau sisi wa Bongo.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba shemela, kwa sasa kwamba tuachie mai wetu. Huko kwenu si yupo Rihanna, lakini unasema kwamba ushapoa Rick Ross, ushapoa Bongo mzee. Kanyoe ndevu kwanza, ndo tukukabidhi mzigo.
Mtoto mchukue.
Kwamba ushapoa Bongo mzee.
Lakini sasa hapa moto, lakini ikitokea Hamisa ndo akapata mchilizi kweli, nilikuwa nafikiria hapa akaenda kule alafu mwisho wa siku akaachana, watamcheka sana. Watamcheka sana.
Lakini wakimcheka akarudi na mabegi.
Mabegi. Yani kwamba wakasema wewe ndo una akili yani.
Hapo heshima inakuwepo.
Kwa watu wanafika mkola mzito pap anashusha hata lile lialala kama la Diamond alikuwa analilia Rolls Royce. Anashusha moja ta. Alafu mtoto anakuwa ndo wa kwanza mwanamke kuwa anaandika kama hiyo. Watu wanaanza mikono ananyosha hivi, Hamisa una akili wewe. Alafu anafunga bonge la duka, Fred Vunjabei anakuwa yani Fred Vunjabei anakuwa anachukua nguo kwa Hamisa. Yani ndo anasema kwamba Hamisa anakuwa kama vile China anakuwa anataka mzigo si na wapi sita K kule. Hamisa anakuwa na supply mzigo nchi nzima. Mbona wananyoka watu?
Heshima kwake mtoto wa kike kutoka Mwanza.
Wakina Zari wote wakiwa wanakuja.
Zari akija hapa ni mpaka yaani
Wanasema sasa hiyo nguo hauwezi ukaipata tofauti na kwa Hamisa.
kwa Hamisa. Hamisa sio tena mtu wa kumuona. Yaani kumuona Hamisa unakutana na watu walinzi kama 19 kwanza. Kukutana na Hamisa kwanza kumfikia. Hata aende tu Unataka kuonana nani?
Unataka kwenda kuonana na mke wa Rick Ross.
Nani tajiri? Tajiri gani? Yuko kule mbali, yani kuja kumpata kwanza. Nani huyo? Simu kama 50 ameshapigiwa. Kia anapofika tu kwanza kuna mgeni wako. Anapewa mwingine, kuna mgeni. Yaani hivyo hivyo mpaka mwisho kumfikia Hamisa inakuwa ni changamoto. Ila akienda akarudi akachalala watu, akaanza kuuza simu, bado stylish anatangaza nguo zake. Vijola. Hatuamini maisha yake. Atachama mpaka ahame nchi.
Sasa kwamba demu wa mdogo wako huyo brother.
Kwa Chibu. Okay, kambali.
Sasa kwamba mama naomba utue, kwamba mama naomba utue maswali ya kuwa nyuma nyuma, maswala ya kuwa nyuma nyuma mimi sipendi kwa kweli. Ana maana gani huyu?
Atue nini?
Sijui. Huyu hapa akaja akasema Rick Ross ye. Anasema umepigwa. Umepigwa nini sasa?
Unganishe si ndio hao.
Huyu hapa anasema kwamba Rick Ross ye, usinge comment ningelia. Bora umekuja ku comment.
Kwa hiyo nasubiri kwanza, mbona haji leo? Au nikuta ni timu Hamisa yani. Mbona leo haji leo huyu mdada huyu? Mbona leo yuko hivi?
Huyu hapa anasema kwamba oya fanya kweli Rick Ross bwana. Kwa sababu kwamba Rick Ross unauita ukimwi wewe. Kwa sababu kwamba nasemaje huyu akaja akamwambia tafuta hela wewe, acha kupakazia watu. Umeingia sawa kwamba Rick Ross unataka kumuoa our Tanzanian sweet queen. Anasema huyu mwingine anasema kwamba anasemaje Rick Ross huyu ni baba halali. Huyu ni baba halali. Ana maana gani? Okay, huyu baba halali.
Okay, Asinzii, lakini Usiku kabisa.
Yaani maana yake asinzii. Kule kwao ni usiku lakini.
Sasa hivi kidogo naelekea kwa asubuhi asubuhi, ni asubuhi, lakini Rick Ross halali mapema sana hiyo unakutana.
Kwa sababu kwamba Rick Ross, hebu tueleze kwa uzuri hizi emoji manake ni nini? Za kishikaji tu au utatua na kwamba na vihoro. Utatuona na vihoro wenzio.
Vihoro wenzio.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Rick Ross, kaa baba wewe hupitwi na posti du. Kwa sababu kwamba tupumzishe sasa nyama uzembe wewe Rick Ross. Mwingine akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto, wewe ni noma ise. Wakilisha taifa, kwamba liwakilisha taifa letu vizuri. Sawa? Maana naona wengine hawawezi kufuata nyayo zako.
Ni wachache sana hiyo gap.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.